Kwa majina naitwa Monica Nzisa. Ninamshukuru huu Mungu kwa kuwa ile siku ilikuwa siku ya service ya rescue service. Ndio ilikuwa siku ya kwanza ya kufika kwenye hii madhabahu. Na tulipokanyanga ile madhabahu, ile mafuta, mimi nikitoka kwa nyumba au kwa miezi miwili nilikuwa na hii ugonjwa wa kuumwa na joint. Nilikuwa nimeenda hospitali nikaambiwa niko na low calcium. Nikawa ninatumia dawa, ninatumia dawa lakini haishi. Sasa siku hiyo kabla sijakuja kwa ibada nikawa nime scroll TV. Nikaona mchungaji
Ngoja mama, ulikuwa na ugonjwa gani?
wa low calcium ambao kila joint.
Sio arthritis.
Ni sikuambiwa ni arthritis ila niliambiwa yes na arthritis.
Oh, kuna tofauti ya low calcium na arthritis. Kama kuna kitu siulizangi majina na kujua inaitwaje ni ugonjwa. Maana ugonjwa, dawa ya ugonjwa ni kuondoka.
Amen.
Asante. Aha.
Sasa mimi nikawa naangalia TV. Nikawa nina scroll after 3 days kabla ya siku ya anointing ya rescue service, nilikuwa ninaangalia TV ingine. Sasa nikaambia my son, nasikia niko chini sana. Hebu nitafutie, mi nasikia niko chini sana, nahitaji anointing. Mahali tunaabudu saa zingine kuna church zingine hazikuangi na anointing, and I'm sorry to say that. Sasa yes.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Hiyo ongezea nguvu, ongea kabisa ya.
Yes. Sasa nikaambia my son, it's like I need anointing with me. Na sasa hivi ile ninasikia, ya, nikaanza kuwa ninaangalia TV from one to another. Sasa nikaja kufikia hii TV ya hapa ya Jesus Is Coming Ministry. Nilikuwa kila nikifungua ninafunga. Yaani imenichukua muda mrefu sana kuangalia kipindi mpaka ikaisha. Na wakati Mungu anataka kukutumia kuna njia nyingi ataweza kutumia akuondolee. Kila nikifungua ninafunga. Kila nikifungua, lakini ilitokea siku hiyo, siku moja nikafungua na nikaanza kuangalia.
Kwa nini ulikuwa unafunga?
Mi sielewi. Kila nikifungua tu ninapata mchungaji na nini, ninafunga haraka.
Yaani ukiniona tu nafunga.
Yes, mi ninashindwa ni kwa nini hii TV sipendangi. Yaani nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe, kwa jina la Yesu, yoyote hapendi TV aipende.
Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Yoyote apendi TV aipende kama huyu mama.
Sasa kila nikifungua mpaka ikafikia wakati najiuliza hivi inakuwaje nikifungua hii TV sitaki kuiangalia. Sasa ikafikia ni siku tatu imefika, imebaki tu ya rescue service. Siku hiyo nikafungua TV nikaanza kuangalia. Niliwatch from morning saa 2 ya asubuhi mpaka jioni.
Hey! Patia Yesu makofi mazuri sana.
Sikufunga. Nikaanza kuangalia, nikaanza kuangalia. Sasa ndio mtumishi wa Mungu akaja akasema Sunday kutakuwa na rescue anointing service. Nikasema this is what I've been looking for. Yaani hiyo ndio nilisema nikiwa kwa nyumba peke yangu ya kwamba hii ndio hii service nimekuwa nikitafuta, na nikaanza kuomba kuanzia hiyo siku. Sasa mimi nikija kufika kwenye hii madhabahu ni kama nilikuanga nimeshafunguliwa, sababu kuanzia hiyo siku nilianza kuomba na mtumishi wa Mungu. Nikaanza kuomba kila siku, kila siku. Nikaanza nikawa ninasikia nikiwa connected sana. Sasa siku ilifika ya kufika siku ya Sunday, mi nikakuja. Nilikuja ninatafuta tu sababu sikuwa najua mahali hapa. Nikakutana na mama, nikafika pale chini, nikapata ngari, nikaona wale watumishi wale wa security wakatuelekeza vile tunaenda. Sasa ndio nikafika kwenye ibada. Sasa saa ya rescue anointing tukapitia kwenye mafuta kanyanga. Baadaye tukaenda tukakaa chini. Tulipokaa chini tukaendelea, ibada ikaendelea, ibada ikaendelea. Sasa wakati apostle amesema Ibada sasa inaelekea na kuisha, tukaambiwa kujeni mbele ndio tuweze kupokea, kila mtu akiwa na anointing yake tuende nyumbani. Kuamuka kwa kiti nikapata mguu haiumi, sababu nikitoka kwa nyumba mguu ilikuwa inauma sana. Nikasema ni kama nimepokea uponyaji.
Haleluya!
Amen. Sasa kutoka pale kuja kufika hapa nikajisikia sina mahali panauma kwa mwili.
Patia Yesu makofi.
Amen. Sasa hata joint kutokea siku hiyo, hiyo ilikuwa ya hiyo service, sijawahi umwa tena na joint.
Oh my God.
Na nikisikia kidogo tu kanauma, ninachukua ile anointing oil ninapaka. Ninasema ka kidogo tu nikisikia yani, oh yes, kwa jina
Ukisikia kanauma urudi hapa tena. Simama, sema kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, sema kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Nikisikia kakiuma tena
Nikisikia kakiuma tu napaka ile anointing.
napaka ile anointing.
Kama jana usiku nilisikia, nikasikia, nikajigeuza, nikasikia ninataka, nikasema shetani ashindwe. Siwezi rudi kwenye ndawa nikiwa ndani ya mafuta ya Apostle Jeremiah.
Amen.
Yes, nikasikia usiku nikachukua, nikapaka pande hii na nikapata pande hii na nikalala. Sikurudi kusikia tena. Kwa hivyo amen.
Amen.
Kwa hivyo namshukuru Mungu kufikia hata kuchukua ile damu ya kukunywa damu ya Yesu na mkate. Hata nilikuwa ni kama nimegrow goita ilikuwa inanisumbua hapa, nikawa nimekunywa hivyo. Saa hii hata nikishika kama kuna kauvimbe na kasikia kambali sana.
Patia Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji jamani.
Amen, amen, amen.
Amen. Thank you. Umetoka wapi mama?
Mungu akubariki.
Unakaa wapi?
Mimi naishi Mlolongo.
Make sure nimekuwekelea mkono leo.
Amen, amen.
Maana hiyo unaona kanadururudi kanataka kumtisha. Unajua Biblia inasema shetani anatisha kama simba lakini sio simba.
Amen.
Ninatabiri kwa mtu aliye hapa, chochote kitaondoka leo hakitarudi kwako tena kwa jina la Yesu. Kama ni umasikini utaondoka, hautarudi kwako tena. Kama ni laana itaondoka, haitarudi kwako tena. Mtu asimame aseme ya. Piga mwenzako kofi, mwambie kakirudi. Paka anointing.